Holy Spirit
Ni sehemu ya tatu
is the third part
ya Utatu Mtakatifu wa Mungu.
of the Trinity.
Lakini pia Roho Mtakatifu ni nguvu ya uumbaji wa Mungu.
Also, the Holy Spirit is the power of creation of God.
Lakini pia Roho Mtakatifu ni msaidizi.
Also, the Holy Spirit is the helper.
Yesu aliwaambia wanafunzi katika, au kinukuu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, aliwaambia wasiondoke Yerusalemu mpaka watakapopokea nguvu.
Jesus told the apostles, he told them, don't leave Jerusalem until you receive power.
Hiyo nguvu itatokana na nini?
That power is coming from where?
Akawaambia atakuja juu yenu Roho Mtakatifu,
He told them the Holy Spirit is coming upon you after you receive power.
kisha mtapokea nguvu. Ninajaribu kufupisha ili niweze kufundisha kipengele ambacho nimeandaa kufundisha leo.
I'm making it short so that we discuss what I have prepared today.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakakaa Yerusalemu wakiomba
Praise the Lord. They sat at Jerusalem as they prayed.
kuanzia siku ya kwanza ya kupaa kwake Kristo
From the first day Jesus ascended
mpaka siku ya 50.
until 50 days.
Ikatimia siku ya 50 ambayo 50 maana yake kwa Kiyunani ni Pentecost.
When it reached the 50 day, it was the Pentecost day.
Roho Mtakatifu akashuka kwenye nyumba waliokuwemo.
The Holy Spirit came upon them from the house where they were.
Biblia inasema kukawatokea ghafla ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto,
The Bible says the tongues of fire were seen.
zimewakalia kila mmoja,
It was upon everyone's head.
na kila mmoja akaongea kwa lugha nyingine ya tofauti na lugha yake.
And everyone spoke in a different tongue.
Roho Mtakatifu anapokuja juu ya maisha yetu,
The Holy Spirit, when He comes in our life,
Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, hiyo lugha ambayo umekuwa ukiiongea hautaiongea tena.
when He comes upon your life, the language you have been using is going to change it.
Kuna lugha ambayo umeizoea, ndio lugha yako haswa.
There is a language that you have got used to.
Unasema wewe ni maskini, unasema wewe umedharauliwa, unasema wewe ni tasa, unasema wewe umeshushwa, umeachwa, umetengwa.
You say, I'm poor. I'm underlooked. You say, I'm barren. You say, me, I'm left behind.
Kuna lugha unatamka, kuna lugha unazitamka.
There is a language always you say.
Kwa nini hiyo lugha imekung'ang'ania?
Why has that language remained in you?
Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hajaja juu yako.
Because the Holy Ghost has not yet.
Kwa sababu Roho Mtakatifu akija juu ya mtu,
Because when the Holy Spirit comes to you, your language changes.
lugha inabadilika. Biblia inasema waliokuwa nje ya nyumba waliweza kusikia kila mmoja lugha yake.
The Bible says, the ones who were outside the house, they heard everyone's language.
Wayunani walisikia Kiyunani, Waajemi walisikia Kiajemi,
Those the United, the Hebrew, the Asians heard it.
Wayahudi walisikia Kiyahudi, kila mtu, Waswahili walisikia Kiswahili, Waingereza walisikia Kiingereza, kila mtu alisikia lugha yake.
The Pharisees, the English, everyone heard this language.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Humu ndani ya nyumba hii, nyumba ya Bwana ambayo tumeketi, Roho wa Bwana akiwakalia watu, matajiri walioko nje wataanza kusikia lugha za utajiri zilizoko ndani.
In this house, the house of God, where the Spirit of God, when you sit, the rich men out, they will hear the language of God.
Wahubiri wakubwa walioko nje wataanza kusikia lugha za wahubiri watakaotokea habari njema.
The preachers, the bigger preachers, they will hear the preachers of Habari Njema.
Wamama waliozaa walioko nje wataanza kusikia lugha za wamama waliozaa walioko habari njema.
The women of they will hear the language of
Kuna lugha ambayo hujawahi kuitamka na kuna lugha ambayo umezoea kuitamka.
There is a language you have never spoken. There is a language you are using.
Roho Mtakatifu akija juu yako ni nguvu, na hiyo nguvu itabadilisha hiyo lugha.
When the Spirit of God comes upon you, it's the power. That power is going to change that language.
Inua mkono wako wa kuume juu sana, sema ee Roho wa Bwana.
Put your hand up and all Spirit of the living God, Spirit of the living God, come upon with the power.
Sema tena, ee Roho wa Bwana, shuka juu yangu kwa uweza na nguvu, ubadilishe lugha ya kinywa changu.
Change the language of my mouth.
Utaelewa? Sema ee Roho wa Bwana.
Oh, the Spirit of God, Holy Spirit, come upon me with the power to change my language in the name of Jesus.
Sema tena, ee Roho wa Bwana, shuka leo juu yangu kwa uweza na nguvu, ubadilishe lugha kinywani mwangu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Roho wa Bwana akishuka, hatutaongea lugha zile tulizozoea.
When the Spirit of God comes down, we shall not speak the language.
Roho wa Bwana akishuka, hatutaimba nyimbo zile tulizozoea.
When He comes down, we shall not sing the song we are used to.
Daudi anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
David says, sing for God a new song, for He has done great things.
Akishuka atatenda mambo ya ajabu.
When He comes down, He will do miracles.
Akishuka atatenda mambo makubwa.
He will do miracles.
Tutaimba nyimbo mpya.
We shall sing a new song.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wengi tumechelewa.